Sisi Wizara ya Uchukuzi ndio wenye uwanja na ndio watumiaji. Kwa hiyo lazima wakati wote tujue kila kitu kinaendeleaje ili tukiingize kwenye mipango ya serikali. Uwanja utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa Shinyanga na mikoa ya jirani na wilaya za Kahama wapi, wengi watatumia uwanja. Kwa hiyo itakuwa ni kichocheo cha shughuli za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo niwasisitize muhakikishe kwa kweli tunakamilisha uwanja huu kwa wakati. Tumesubiri sana na wananchi wamesubiri sana. Ndege kwanza kuja kutua hapa na kupata huduma nzuri bora za shirika la ndege la Tanzania, ambayo serikali imeendelea kuongeza ndege na ina mipango ya kuongeza ndege zaidi. Na kadri mahitaji yatakavyokuwa makubwa, serikali yenu ni sikivu itaendelea kuangalia uwezekano hata wa kupanua runway.
Kwa ujumla wake maendeleo ya kazi ni asilimia 87.2, kwa maana uwanja umeshakamilika, jengo liko asilimia za mwisho za ukamilishaji, maegesho ya kuingilia, amini barabara ya kuingia na kutoka imeshakamilika na maegesho yake yameshakamilika na fence imeshakamilika. Kwa ujumla tuna asilimia 87.2. Lakini utaona pale kuna cash flow, mkandarasi hajapata changamoto ya malipo kwa sababu ameendelea kulipwa na mpaka saizi kuna bilioni kama 32.9 ambazo tayari mkandarasi ameshalipwa, kwa hakuna changamoto yote ya malipo kwa mkandarasi.
Okay. Ya malipo.
Usafiri wa anga ni usafiri ambao ni wa uhakika na wa haraka, kwa hiyo ni kichocheo cha uchumi. Kwa hiyo tupo tayari kuwahudumia wachimbaji, wakulima, wafanyabiashara na wananchi wote wa Shinyanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.